Changamoto za kimazingira kwenye maeneo yetu ya Mbagala Rangi Tatu kwa maana ya kata ya Charambe zipo kutokana pia na wingi wa watu ambao wanafanya shughuli zao katika maeneo haya. Lakini jitihada za ofisi kwa maana ya level za mitaa ambayo inapatikana ndani ya kata ya Charambe na ofisi ya kata kwa kushirikiana na maafisa mazingira kutoka Halmashauri ya Manispaa Temeke, jitihada ambazo tunazifanya ni kuhakikisha kwamba kila Jumamosi kupitia kwenye maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na mkurugenzi wa Halmashauri ya Manispaa Temeke, kila Jumamosi ya wiki tunakuwa tuna zoezi la usafi kwa maana ya usafi shirikishi. Kila mwananchi, kwa maana kila mfanyabiashara, kila mjasiriamali anashiriki kwenye zoezi la usafi wa mazingira yetu, kwa sababu tumeamini kwamba zoezi la usafi katika kata yetu, ili tuweze kupata suluhu au afueni ya kimazingira, tukimwachia peke yake mkandarasi hatuwezi kufanikiwa kwa 100%. Kwa hiyo lazima tumeamua kutenga siku katika wiki, na tunashukuru kiukweli kujitokeza kwa wananchi kumekuwa kukubwa, mwitikio umekuwa ni mkubwa, ingawa bado changamoto ipo kwenye upande wa vifaa. Kwa hiyo baada ya kuona changamoto ipo kwenye upande wa vifaa, pamoja kwamba mwitikio wa wananchi wanafika siku ya Jumamosi wanajitokeza kuja kufanya usafi, lakini vifaa vinakuwa ni hafifu, kwa maana ni vichache. Tukaweka mikakati kupitia kwenye kamati ya maendeleo ya kata, tukakubaliana kwamba kwenye kila kundi la wafanyabiashara wanunue vifaa vya usafi. Na kweli tunaanza kuliona hilo taratibu kwamba kwenye haya makundi ya watu wa bodaboda, kwa maana ya watu wa bodaboda, kwenye makundi ya wafanyabiashara tofauti tofauti, tumewekea huo mpango kwamba wanunue vifaa vyao wawe navyo, ili katika siku ya Jumamosi kuwe na urahisi wa wao kujitokeza ile asubuhi mapema na kufanya usafi katika ndani ya muda, kuliko kusubiriana kwamba vifaa huyu amalize amwazimishe mwenzake. Kwa hiyo ni aina ya mkakati pia ambao tumejiwekea, lengo kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanazidi kuwa safi na salama. Matarajio yetu kama kata ni kuendelea sisi kama ofisi, sisi kama maafisa wa serikali, kwa maana sisi kama viongozi, kuendelea kushirikiana na wao wenzetu, kwa maana ya wananchi, kuona kwamba kuna kila sababu ya mazingira yetu kuwa masafi. Kwa maana yake usafi wa mazingira ni afya. Lakini jambo la pili pia najaribu kuwaambia wafanyabiashara, kwa maana yake mteja ni mfalme. Kwa kama mteja wako ni mfalme ambaye anakuja kununua kitu kwenye biashara yako, hakikisha basi yakute mazingira yako yawe masafi. Hasa nawasisitiza sana wafanyabiashara ambao wanafanya biashara ya vyakula, lakini hata wengine, kwa maana mteja atavutiwa sana na kuja na kununua kitu ambacho unakiuza wewe. Kwa mfano labda unauza matunda, akiona mazingira yako ya kibiashara pale ni masafi. Kwa hiyo pia tunajaribu kuwajenga katika hizo dhana, katika fikra zao, kwamba waamini kwamba usafi wa mazingira na sio swala la kufanyiwa na serikali, kwamba ni swala la kila mmoja binafsi kuona kwamba anawiwa au ana feel kwamba ana kila sababu ya kuhakikisha kwamba mazingira yake anayoyaishi ya kibiashara yanakuwa ni masafi.
Changamoto ambazo tulizonazo ni za usafi na mazingira. Kwa kuliona hilo, kwa kutumia tu wananchi wa kawaida ambao ndo wana rangi tatu, lakini pia tumejiongeza kujaribu kuongea na baadhi ya taasisi na makampuni mengine ambayo ndo wadau wa maendeleo katika mtaa wa Rangi Tatu, kwa maana ya wao kutusaidia baadhi ya vitendea kazi ili sisi kwa kutumia nguvu zetu tuweze kufanya kazi kwa pamoja. Na hilo limeanza kufanyika, kwa maana tunashirikiana na wananchi wa kawaida, kwa maana wafanyabiashara na wananchi wengine katika maeneo yao wanayoishi, kwamba kila siku ya Jumamosi kama Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya alivyotangaza kwamba ni siku ya usafi shirikishi, sisi kama viongozi wa serikali ya mtaa, kata na maeneo mengine huwa tunashiriki katika zoezi zima la usafi. Kwa maana sasa unakuta hali ya wananchi wa kawaida kwa baadhi ya maeneo ni ngumu. Kwa hiyo hawa wahisani ambao tunawazungumza kwa maana ya wadau, wao huwa wanatusaidia vifaa vya kufanyia kazi. Baadhi ya makampuni tayari yameshatukabidhi, lakini wengine pia wako kwenye mpango ambao tunaenda kuelekea muda sio mrefu kukabidhiwa. Wao wamefika mbali zaidi, watatukabidhi reflector, fagio pamoja na vifaa vingine kwa ajili ya kufanyia usafi. Lakini changamoto ambazo tuko nazo ni kwamba kuna maeneo kwa nguvu ya kawaida ya wananchi huwa ni ngumu. Kwa mfano, maeneo kama ambayo tumepita, mnaona kabisa kwamba kuna uwezo, yani hali ni ngumu. Kwa maana sisi kama viongozi wa serikali za mitaa, jukumu letu kubwa ni kuhamasisha wananchi kufanya mambo, lakini sasa kuna vitu vinahitaji financial. Kwa hiyo hivi sasa tulikuwa tunaomba serikali nayo kwa nafasi yake, kama ambavyo tutajaribu kukaa tuandae mpango maalum wa kuwapelekea ili na wenyewe watusaidie kusupport ili mtaa wetu na kata kwa ujumla iwe katika mazingira safi na salama.